Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Na we unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo.
Eh? Ni kansa ile.
Ndiyo baba yangu. Ndiyo.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV, bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Zekaria sura ya 12 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama mtu amwombolezaye mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Zaburi ya 51 na mstari wa 10.
Zaburi sura ya 51 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu wa Nazareti. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Rudi tena.
Zaburi ya 51 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Endelea.
Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Hapo hapo. Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 5, ninasoma kwa jina la Yesu. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kati ya amri za Mungu
Amen.
mojawapo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Amen. Amina. Amen. Zote. Amen.
Moyo wa upendo wa kumpenda Mungu ni moyo wa ibada.
Amen. Amina.
Moyo huu ni wa aina gani?
Heri wenye moyo safi, kwa maana hao ndio watakaomuona Mungu.
Amen.
Macho ya Mungu siku zote hutazama moyo wa ibada.
Amina.
Katika kitabu cha Isaya anasema, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye wakati anaposikia neno langu.
Ndiyo. Amen. Amen.
Kwa hiyo macho ya Mungu yanatazama moyo.
Amina.
Leo shetani ameajiri vikosi maalum vya kuwapa watu moyo mzito wa ibada.
Amen. Amina.
Hawataki maombi, hawataki kitu kinatajwa Mungu.
Amen. Amen.
Wakisikia nyimbo za Injili wako tayari ziwafariji na kuwaburudisha, lakini mahubiri hawayataki, mafundisho hawayataki, neno la Mungu hawaitaki.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na mpinga Kristo amepenya ndani ya makanisa na anajifanya na yeye ni Mkristo, kukosoa mafundisho na mengine yenye uhalisia na yanayotengenezea baraka kuyageuza kuwa kebei.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
Ukisikika unafundisha kuhusu kumtolea Mungu, unaonekana kama vile unataka sadaka au unapenda sadaka.
Amen. Amina. Amen.
Siku zote mchungaji anayependa sadaka anatengeneza ugomvi na Mungu, kwa sababu sadaka sio mali ya mchungaji, sadaka ni mali ya Mungu.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Mchungaji atapewa shukurani, mtu tu amejisikia kumpa shukurani, lakini sadaka anapewa Mungu, ingawa anayepokea ni mchungaji, kwa sababu ndiye aliyedhaminiwa na Mungu kusimamia kitengo hicho.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Serikali ina wizara ya fedha, ina waziri wake, ina katibu mkuu wake, kuna benki kuu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Hiyo ni hazina, ndiko uchumi ulikofichama, na uchumi wa kanisa huko kwa mikono ya mchungaji.
Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Mchungaji mwenye kufahamu kanuni ya Mungu hawezi kupokea sadaka ya mtu akaila.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kila pesa ina nguvu inayoisimamia.
Amen. Amina.
Kama unapata pesa, kutafuta kwako kuna kufanya unapata chini ya kiwango.
Ndiyo.
Kuna roho zinazopambana na wewe na zinafuatilia hiyo fedha kila mahali inakokwenda.
Amen.
Kwa hiyo mtu akiila kama asipojua, amekula na ile nguvu nayo inaanza kumsumbua.
Amina. Ndiyo. Amen.
Kila anayeshuhudia uchumi unaenda vizuri sasa, nilikuja mambo magumu, ujua alichokileta kikakabidhiwa madhabahuni, wale waliokuwa wanamgandamiza na kumfunga asipate, wananaswa kwenye madhabahu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Wakishanaswa, akienda huko sasa anaanza kupata mipenyo, anaanza kupata mafanikio, anaanza kuinuka, anaanza kuona hali yake ikibadilika.
Amen. Amina. Ndiyo. Amina.
Ibada ya kwanza kabisa ambayo Adamu alipewa na Mungu ni ya sadaka.
Amen. Amina. Amen.
Ndipo unapoona aliwafundisha watoto wake, na walipokosea kwenye sadaka ndipo mahali ambapo kifo kilipoingilia, kwa sababu wote walikuwa ni wazawa wa Adamu, na aliyetakiwa kurithi kanuni ile ya sadaka ambayo ilikuwa inatoka kwa Mungu alikuwa ni Kaini.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Lakini alipolegalega ile neema ikatoka ikamwingia Abeli.
Amen.
Abeli akafanya inavyostahili, Mungu akarizika na ibada yake.
Amina. Ndiyo.
Lakini kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni wa kwanza tu, ndipo ambapo shetani alipomtumia akamuua Abeli.
Amen. Amen.
Lakini shida ilitokea kwenye sadaka.
Amina.
Ndio ibada ya kwanza Mungu alimfundisha Adamu na watoto wake.
Amen. Amina.
Sasa leo mafundisho yanageuzwa.
Amina.
Ndio maana tunazaa watoto hawajui kumtolea Mungu.
Amen.
Wanaanza kudaiwa sadaka na mashetani.
Amina.
Mtoe baba yako, mtoe mama yako.
Yes. Amen.
Wewe umekataa kumfundisha kutoa sadaka, kumtolea Mungu.
Amen.
Sasa wanakugeuza wewe kuwa sadaka ya shetani.
Amina.
Sema nakataa kwa damu ya Yesu.
Nakataa kwa damu ya Yesu.
Ruka juu, sema mimi sio kafara ya shetani.
Mimi sio kafara ya shetani.
Na wala mimi sio dhabihu ya shetani.
Na mimi sio dhabihu ya shetani.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Mungu ndiye wa kwanza kutoa.
Amen.
Alimuumba Adamu, hakumpa kazi, akamwandalia bustani na matunda ya kila aina, akamtolea sadaka, akamwambia kula, lakini ya mti wa katikati usiyaguse.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Guse. Amen.
Adamu alipokosea akatolewa bustani.
Amen. Amina.
Mungu akaja tena akatoa sadaka, akamchinja mwana-kondoo, akamdhamini kwa damu yake, akamtengenezea vazi, akatoa sadaka.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu ndiye mtoaji wa kwanza.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee.
Ndio. Amen.
Ile kutoa ni moyo wa ibada wa kutoa,
Ndio. Amina. Amen.
ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ibrahimu baba wa imani, Mungu akamwambia unatakiwa ujifunze tabia yangu kwa kutoa.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Mimi nimemtoa mwanangu wa pekee, na wewe inatakiwa umtoe mwanao wa pekee madhabahuni kama sadaka.
Ndio. Amen. Amina.
Ibrahimu kuitwa baba wa mataifa au baba wa imani ni gharama aliyolipa ya kumtoa Isaka madhabahuni.
Ndio. Amen. Amina.
Huwezi kufika viwango vya kimataifa kama hujui kanuni ya Mungu ya kumrudishia Mungu ambaye ndiye mwenye mali.
Amen. Amina.
Fedha na dhahabu ni mali yake.
Amen. Amina.
Mheshimu Mungu kwa mali zako.
Amen.
Jinsi gani ilivyo vigumu wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Amen.
Ni bora ngamia kupenya katika tundu la sindano.
Amina.
Sasa sio wenye mali, wenye kutegemea mali.
Amina.
Mali kila mtu anapaswa kuwa nazo.
Amen.
Utajiri kila mtu anapaswa kuwa nao.
Ndio.
Lakini usiutegemee utajiri wako wala mali yako.
Amen.
Mtegemee Yesu.
Amina.
Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, na moyoni amemwacha Bwana.
Ndio. Bwana. Amen.
Mungu anataka hata akikupa cheo, fellowship yako na wewe isiishe kwa sababu ya cheo ulichokipata.
Ndio. Amina. Amen.
Akikupa mke au mume, fellowship yako na yeye isiishe kwa sababu ya kukupa mume.
Ndio. Amen. Amina.
Mungu ni mtoaji, lakini kama anachokupa kinachukua upendo wake ndani ya moyo wako, atakunyang'anya.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo.
Eh? Ni kansa ile.
Ndiyo baba yangu. Ndiyo baba yangu.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
Yes! Za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni ya
the
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Lucy Fidelis Emidi, naishi Tabata Kimanga.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ushuhuda wangu wa kwanza, nilikuwa na tatizo la kuishiwa damu kwa takriban miaka 6 mpaka 7.
Miaka 6 mpaka 7 unaikuwa naishiwa damu.
Damu ilikuwa inaisha wakati nikiwa siumwi, yani sina homa, sina nini, inatokea tu kwamba nahisi kizunguzungu, kuchoka. Nikienda hospitali naambiwa damu imebaki 6. Na hilo tatizo limekuwa likiwapa shida madaktari kwa sababu kila wakichunguza chanzo ni nini walikuwa hawaelewi.
Na ukiongezwa baada ya muda tena inaisha.
Ya, baada ya muda inaisha. Lakini tangu nimechukua kadi ya partnership mpaka sasa hivi sijawahi ku experience hilo tatizo tena.
Sawa. Umepona kabisa.
Nimepona, lakini bado nilikuwa sijajua tatizo chanzo ni nini. Ila Jumapili iliyopita nadhani wengi mnakumbuka kilichotokea baada ya mtesi wangu kukamatwa ambaye ni mwanangu wa kumzaa, mtoto wangu wa kwanza.
Ndio ambaye Bwana alikuita hapa mbele.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili. Mwingine yuko wapi?
Kwa watoto.
Hebu muite na huyo mwingine.
Anaitwa Precious Emmanuel.
Precious Emmanuel. Hebu fikiria mama huyo na hali yake hii alionayo.
Yes.
Alafu ndio mwenye mtoto huyo ambaye ni malkia wa kimataifa
Amina.
na ulemavu wake ambao yuko nao.
Yes.
Mama anapambana usiku na mchana, kumbe adui yuko ndani ya nyumba yake.
Amen. Amina.
Pole sana mama.
Asante sana. Baada ya yeye kukamatwa ndio nimepata majibu ya matatizo yote yaliyokuwa yakinikabili. Moja wapo likiwa pia ni kutengana na baba yake ambaye ni mume wangu mpaka sasa hivi mimi naishi tu na wale watoto. Na kitu kingine, ushuhuda wa pili
Kwa manake ni kwamba kumbe alikuwa anasababisha tatizo la kuishiwa damu na matatizo mengine yote.
itakuwa ni yeye. Yes.
Lakini baada ya hapo umefunguliwa na umekaa vizuri kabisa.
Sijaliona tena.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito, ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Ushuhuda wa pili ni kwamba niliona mwanangu ameanza kufunguliwa mara tu baada ya kutoka hapa madhabahuni. Ilikuwa siku zote nikija naye kwenye ibada, kwanza kukaa siti moja au line moja na mimi kwenye viti alikuwa hataki kabisa. It's either akae mbele au nyuma yangu. Lakini siku ile Jumapili baada ya kufunguliwa, alikuwa hata ukimpa sadaka kuleta madhabahuni alikuwa hataki. Lakini baada ya kushuka hapa madhabahuni siku ile alikuja mwenyewe akanifuata akaniambia, mama, naomba hela nipeleke kwa kuhani.
Kwa amefunguliwa.
Amefunguliwa.
Bwana Yesu Kristo wa Ngomeni atukuzwe. Kwa majina naitwa Monica Daniel, nimetoka nchini Kenya.
Hebu tumpokee kwa makofi na vigelegele vikubwa kabisa hapo ulipo. Sema tena amina nyingine ya kutosha.
Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili ndio niliingia katika hii hekalu, nikaja Ngomeni.
Kaja ngomeni.
Nilipokuwa mgonjwa kutoka 2019 na kutoka 2019 mpaka hiyo mwezi mpaka Disemba, nikaona Kuhani Musa kwa YouTube.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini toka mwaka 2019?
Nilikuwa nasumbuliwa na mwili, mapepo, mwili imekuwa mnene sana na nikachange ngozi nikakuwa mweusi kabisa.
Sasa ukamwona kwani kwenye YouTube.
Nikamuona kuhani kwenye YouTube, nikaona anaponya watu.
Ndio.
Ile ilivyonivutia kabisa, nilimuona kuhani anapea Rose Muhando gari.
Ile siku kwa nampa Rose Muhando gari kwa kuvutia. Wewe nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi makubwa. Ongeza tena amina ya kutosha.
Nilipoona kuhani anapea Rose Muhando gari, nikasema sio makuhani wengi wanayotaka kutoa, makuhani wengi hutaka kupewa.
Ndio.
Nikasema hapa ndio nitaenda kupata uponyaji wangu.
Sawa.
Nilipoingia hapa, ilikuwa mkesha wa tarehe 4 mwezi wa pili.
Ndio.
Nikaingia, sikuwa naweza kutembea ama kuingia gari la abiria. Nilitoka na taxi kutoka Kenya mpaka hapa.
Na taxi.
Na taxi.
Huwezi kabisa kuchanganya kwenye na watu wengine.
Wakati nilipoingia, sikuwa naweza kupanda ile ngazi. Niliingia kwanza nikakaa pale chini, nikakaa ndio nikaweza kuja kukabidhi kuhani sadaka.
Ndio.
Sababu nilikuwa nasumbuliwa na mwili sana, ilikuwa siku ya upako wa mafuta. Nilipoenda kukaa pale nikasikia miguu yangu imejaa na mwili wote umejaa. Lakini kwa uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu, nimepona kupitia haya madhabahu.
Ndio, Umefunguliwa kabisa.
Nimefunguliwa kabisa.
Sasa hivi uko huru.
Sasa hivi niko huru. Nasema Yesu wa kuhani Musa azidi kuinua wengine na kuwafungua katika jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako juu, chapa tena makofi yenye ujazo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Agnes Shaw. Nimekuja kumshuhudia mama yangu. Mama yangu aliugua takriban mwaka mmoja kwenye upande wa kipaji na kwenye pua. Alikuwa akitoa wadudu, maji yenye uchafu unaonuka sana.
Wadudu wa aina gani?
Yaani kama funza hivi.
Maana kama ameoza sasa.
Kama ameoza kwa ndani.
Wanatoka funza.
Kama kwa ndani hivi. Lakini ilikuwa haijadhibitika alivyopiga CT scan kama ana kansa au nini. Aliambiwa tu anatakiwa kukanguliwa hii sehemu ya pua apigwe operation. Alikuwa akijiungamanisha na madhabahu akiwa kule Machame.
Kwa njia gani?
Kwa njia ya TV Jehova Jireh.
Jehova Jireh TV.
Ndio. Wakati ameandikiwa operation akabidi atoroke watoto wake wa kule Moshi aje Dar es Salaam kwangu. Akafika siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita, akaja madhabahuni siku ya Jumapili. Alipofika tu kwenye hii madhabahu akaanza ibada na vifaa vitakatifu. Siku ya Jumapili ya kikombe kipya.
Sawa.
Alifika katika madhabahu hii. Akatumia kile kikombe.
Ndio.
Baada tu ya kile kikombe tukarejea nyumbani.
Baada ya hapo
alipiga chafu ya tatu. Alipopiga ile chafu ya tatu ilitoka nyama huko kwenye pua.
Ikatoka moja kwa moja.
Ikatoka moja kwa moja iliyokuwa inanuka, na baada ya pale akapata uponyaji.
Kapona kabisa.
Kapona Hakuna pua inuki.
Wale funza watoki tena.
Yuko mzima, alikuwa hawezi kupumua, anasema kuna kizibo hapa. Sasa hivi anapumua vizuri na yuko pale amekaa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi. Ongeza tena na vigelegele vingine vya kutosha.
Kwa majina naitwa Margaret George.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza, nilivyoenda mkoani Iringa nilienda na lile jiwe la moto. Babangu ndani ya miezi mitatu alikuwa anaumwa, haamki, hatembei, kila kitu hapo hapo.
Maana yake kama ni kujisaidia anajisaidia pale pale.
Ndio.
Na tatizo alikuwa ni nini? Alikuwa anasumbua na nini?
Alivunjika mguu ule mara tatu.
Alipata ajali
Alidondoka tu mwenyewe na baskeli.
Akavunjika mguu mara tatu.
Ndio.
Ikampelekea kwamba kulala kitandani miezi mitatu.
Ndio.
Kila kitu anajisaidia pale pale.
Kila kitu hapo hapo, mama ndo alikuwa anamsaidia. Baada ya kakaangu kufa nikaenda na lile jiwe la moto.
Ndio.
Nikamwamsha baba, nikamwambia baba, mimi nataka kila kilichokufunga hapa kiteketee kwa moto, uamke baba utembee. Nikamwekea baba, nikamwinua, nikamwekea kile kipande cha jiwe. Baba akaanza kuungua moto mwili mzima.
Akaanza kusikia moto.
Ndio, nikamkuta baba amebadilika. Namuuliza baba, mbona umebadilika? Akasema wewe mtoto umenipa dawa gani? Nikamwambia baba, hiyo sio dawa ila ni jiwe nimetoka nalo ngomeni. Akasema hapana, mbona ukinielekeza vizuri?
Tulikubaliana. Baada ya hapo akaniitia kikao, akamuita mama. Nikamwambia mama, ili sio jiwe la kichawi, ila ni jiwe nimetoka nalo ngomeni. Ninachotaka baba apone, kila roho iliyomfunga hapa inakatika. Baba akaanza kuungua moto, anamuita mama, nipulize huku naungua moto.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo baba, baada ya siku moja, siku ya pili baba akatoka nje akatembea.
Akanyanyuka.
Akanyanyuka akatembea.
Aliyelala miezi mitatu.
Ndio.
Wewe kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti chako? Hebu ruka juu, chapa makofi, ongeza na vigelegele vikubwa. Amina. Ndani ya siku tatu kanyanyuka.
Akanyenyuka. Siku ya pili nimelala kule kwenye chumba ambacho waliniweka. Mchawi akadondoka kule kule, akadondoka ti.
Kadondoka.
Akadondoka. Wote akakimbia kwenye msiba. Mimi nikaendelea kuomba, nikasema Yesu wa ngomeni niongezee nguvu. Nikaendelea kuomba, wakakimbia wote. Familia nzima ikaniacha na watoto wamewacha mle ndani. Mimi nikaendelea kuomba.
Mchawi kadondoka moja kwa moja.
Akadondoka na tunamjua.
Wewe hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Chapa, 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 wewe. Hapo sasa. Yes. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako. Usipotikisika na vigelegele utakuwa kuna shida. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Kuondoka tu na lile jiwe la moto.
Kuondoka tu na lile jiwe la moto.
Baba kanyanyuka.
Ndio.
Kilichofuata mchawi kadondoka moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ilikuwa ni usiku mchana.
Ilikuwa ni usiku wa giza. Mimi nikaambia jamani, mbona huku chumbani ni kuzito? Nikaanza kuomba taratibu. Taratibu mtu anakuja hivi anapapasa kama ndege.
Wewe kutoka madhabahuni Kimara Temboni kwenda Iringa. Sikadondoka, waendelee kudondoka au wabaki? Waendelee. Sema hey, hey. Unamuona uso kwa uso.
Uso kwa uso, na alikuwa amelala sebuleni, hatujui ameingiaje chumbani kwetu.
Na mmefunga na milango.
Na nimefunga na milango, wote wamelala. Wakasema jamani, nani aliyeingia kwenye hicho chumba cha mtoto? Wakasema hatujui. Akasema jiangalieni hapo, wote mpo sawa? Akasema mtu mmoja hayupo. Ndio kuja kuingia chumbani kwangu wanamkuta.
Umeshaambiwa na baba lako kwamba ukishakanyaga ngomeni haurogeki tena. Watakuja utaona uso kwa uso. Sielewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti.
Amina.
Ungenyanyuka ukaruka juu. Ukapiga na mikono mikubwa.
Amina.
Sema amina zito.
Baada ya hapo nikaacha ushuhuda kijijini. Nilipoenda kanisani mchungaji Ndio, wakasema jamani, hili kanisa tuna waumini wamekaa miaka nenda rudi, hatujawahi kuona miujiza kama hii.
ukaanza kushuhudia.
Ametoka mtoto mdogo Dar es Salaam ameleta miujiza, babake kaungua moto.
Utatoka ngomeni hapa. Utapeleka miujiza kule nyumbani. Wewe amina kubwa. Amina.
Baada ya hapo baba alivyoona moto, mimi vile vijua nilifukia mpaka kule nakootaga naonaga anawekaga vikao vyao, nikafukia yale mawe. Kuwepo kwangu kule baba nazidi kuungua moto, akanipa nauli. Alijua nauli ni 20,000 kuja